Kulikuwa na zoezi la ujenzi wa miundombinu maarufu kwa jina la Booster, ambayo Mheshimiwa Rais alitoa fedha zaidi ya bilioni 2.048 kwa ajili ya kujenga mabweni, kujenga madarasa katika shule mpya na kujenga shule katika maeneo ambayo yalikuwa hayana shule. Nichukue nafasi hii kuwa katika shule tatu ambazo zilizalisha madeni kama vile shule ya msingi Kanyabwenda ambayo ilizalisha deni la milioni 106, shule ya msingi Kigasha ambayo ilizalisha deni la milioni 63 na shule ya msingi Kanyamika ambayo ilizalisha deni la milioni 36. Yaani zaidi ya fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kugharimia miradi hiyo. Kwa hiyo katika hili kama hatua za awali lilitufanya tusimamishe afisa elimu msingi ndugu Msangia wa wilaya na baadaye kumsimamisha mhandisi wa wilaya ndugu Chacha. Milioni 17 zimekwisha kurejeshwa. Fedha hizi ni zile ambazo wenzetu wa zabuni waliuza bidhaa zao bila kufuata bei iliyokuwa dukani. Kwa hiyo fedha hizi tunazipeleka moja kwa moja kuendelea kukamilisha miundombinu ambayo ilikuwa haijakamilika kama vile madawati ya madarasa ya awali baadhi ya shule zetu ambazo nimezitaja ambazo zimejengwa. Na ni wasihi sana wazabuni wote kwenye wilaya yetu ya Muleba walionufaika na fedha hizi za serikali pasipo uhalali, pasipo haki, waungane na walioanza kurejesha fedha hizi kabla ya hatua stahiki hazijachukuliwa dhidi yao. Na ni wasihi pia niwaagize walimu wakuu wote na wakuu wa shule wote na wadau wengine kuzifanya kazi za usimamizi wa majengo haya za fedha zinazotolewa na halmashauri, ya fedha zinazotolewa na serikali yetu, wasimamie miradi hii kwa uadilifu mkubwa, wasimamie miradi hii kwa uzalendo mkubwa.